Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ni rafiki yako Abshalom wa nyumba ya Abrahamu. Ninayo furaha sana kuzungumza na wewe. Ni kipindi kizuri, Mungu ametubariki. Hii ni kipindi cha mwaka mpya 2020, mwaka mzuri sana. Nataka kusema hivi, ni mwaka wa washindi. Ni lazima kushinda. Kwa wale wanaofikiria kwamba kuna magumu, hakuna. Lazima kushinda. Na ushindi wenyewe tuko nao wapi? Namba moja, tunapata kushinda hapa. Hapa ndo mahali penye vita. Hapa ndipo mahali pana ngome. Tukishinda hapa, basi hakuna mahali popote pana nguvu ya kukushinda. Neno gani? Kwenye ufahamu. Tuangalie andiko Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10. Naenda kukusomea kwa haraka. Nianze kwenye ule mstari wa 3. Mstari wa 3 Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapa ndipo mahali penye vita, penye majaribu yako, penye kushinda, penye mafanikio, kwenye ufahamu wa kuweza kupata elimu ya Kristo. Ukiweza kuipata elimu ya Kristo, basi kila kitu katika maisha yako lazima kitii, chochote kile. Anasema hapa, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini tunafanya vita vyetu kwa namna nyingine. Eneo lipi? La ufahamu. Eneo la ufahamu ndipo panapoitwa ngome, palipojengwa ngome. Ngome yenyewe ni nini? Ni mafundisho, ni elimu, ni mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya kidini, mapokeo ya desturi tuliozaliwa, tunatoka kwenye mila, kwenye kabila fulani. Basi yale mapokeo yanakufanya kuwa mtumwa, yanakufanya umkatae Kristo, yanakufanya uwe mtumwa wa dhambi, mtumwa wa mauti, mtumwa wa magonjwa, mtumwa wa maskini, mtumwa wa laana. Unatumikia sukari, unatumikia presha, unatumikia magonjwa mbalimbali. Hali hiyo ukiwa kama hujafunguliwa hapa kwa elimu ya Kristo, hujafunguliwa hapa kwa nafasi ya neno la Kristo kuingia ndani ya fikra zako, kuangusha au kubomoa ngome, bado utakuwa mtumwa, bado utakaa katika mateso, bado utaonewa. Eneo la kushinda lipo hapa. Tukivunja ile ngome, ile ngome inavunjwa kwa fundisho, kwa elimu, kwa mapokeo ya Kristo. Ukiweza kupata hii elimu, anasema ule mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, mawazo nayo yawaza, kila kitu kilichoinuka, matatizo, majaribu, mambo yoyote unayopitia kama changamoto, kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu, anasema hivi, elimu ya Mungu ni maandiko matakatifu, kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Wakati unamtii, unikuamini, unapomwamini, kila fikra zilizoinuka kinyume na elimu ya Mungu zinaanguka. Mpendwa msikilizaji, usije ukadanganyika eti uwezi ukapona, uwezi ukapona, uwezi ukafanikiwa, uwezi ukawa na maisha mazuri. Usidanganywe. Maisha mazuri yako hapa, elimu hapa, mapokeo hapa. Elimu ya Kristo ikipata upenyo, ikaingia kwako, ukafundishwa habari za Yesu, ukabomoa ngome hapa, mapokeo ulionayo, hakika nakwambia hivi, visukari vinaondoka, utasa unaondoka, maskini unaondoka, laana zinaondoka kwa elimu ya Kristo. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni rafiki yako Abshalom. Mwaka 2020, mwaka wa washindi, kumbuka hiyo. Amen.